19 Sergeant Central. 19 Sergeant.
Meli kubwa ya watalii Zaandam kutoka Florida nchini Marekani imetua Tanzania. Hii ni meli ya watalii na wengi kuiona tu wamefananisha na meli ya Titanic ambayo ilijizolea umaarufu miaka mingi sana iliyopita ambapo ilizama, lakini kutokana na ujio wake wa meli hii wamejaribu kuifananisha kama na meli ya Titanic. Sasa nitakusomea namna ambavyo imefika Tanzania uweze kutambua, alafu pia tutaanza kuichambua kidogo kuiona meli hii ilivyo. Kwanza kabisa fahamu kuwa meli kubwa ya watalii ya wasili nchini Tanzania, ambapo bandari ya Dar es Salaam imepokea meli ya watalii iliyobeba watalii 1060 pamoja na wafanyakazi 587 wa meli hiyo ambao watafanya utalii katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani kabla ya meli hiyo kuendelea na safari zake. Tayari watalii hao wameanza kufanya utalii katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam kama vile Bagamoyo, mkoani Pwani na katika hifadhi ya taifa ya Nyerere. Mwakilishi wa mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Matthew Anton amesema bandari hiyo imekuwa ikipokea meli zenye ukubwa huo hasa mara moja kwa mwaka na kwamba wanaandaa mkakati wa kufanya biashara baina ya Watanzania na watalii wanaotumia bandari hiyo. Nikinukuu, Anton amesema, sasa hivi tumeshaamua tutajenga gati la meli za watalii ambalo litakuwa na malls, akimaanisha maduka makubwa mbalimbali ndani yake, ambapo pia watalii wataingia ndani ya malls hizo na watatuachia dola za kutosha ndani ya nchi yetu. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii Tanzania TTB Amos Nko amesema kuwasili nchini kwa meli hiyo ya watalii ni hatua muhimu katika kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo, na amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kukuza utalii nchini. Meli hiyo ilianza safari zake nchini Marekani Oktoba 10 mwaka huu ikiwa na watalii kutoka mataifa mbalimbali na itakaa Tanzania bara kwa muda wa siku 2 na kuelekea Zanzibar ambapo pia itakaa kwa muda wa siku 2 na itamaliza safari zake Desemba 10 mwaka huu. Meli hiyo ya watalii yenye urefu wa futi 781 na upana wa futi 105.8 ina uwezo wa kubeba watu 1432 na ni meli ya watalii ya kwanza kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam baada ya janga la Uviko 19. Mtazamaji wa Msasa Online, ndio hivyo tumekuwekea story hiyo kuhusiana na meli hiyo ya watalii yenye urefu wa futi 781 na upana wa futi 105.8. Ni meli ya watalii ya kwanza kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam baada ya janga la Uviko 19. Ukiitazama kwa kweli ni meli ambayo inavutia. Humo ndani kuna vitu vingi sana. Kuna swimming pool juu kule, kwa hiyo watu wanaweza kwenda kupumzika watakapokuwa wamechoka na nini, wakaogelea na nini, lakini pia ina vyumba vya kulala kama hoteli vile, umeona? Na unaona picha hizo na kuwekea hapo. Safi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajipumzisha ukichoka ukaenda kulala ili hali upo kwenye maji unatembea, lakini mambo ni shwari kabisa unapokuwa humo ndani. Kuna sehemu za migahawa mbalimbali, ukaenda ukapata vinywaji ukatulia pale nini, safi kabisa. Tunafahamu wazungu bwana, haya mambo ndio ya kwao. Unapokuja swala zima la utalii hawanaga dogo hawa jamaa, na ndio maana wametengeneza kitu kama hichi hapa ambacho kinafananishwa na Titanic. Na tunajua historia yake, ilikuwa ni meli ambayo ni ya kwenda kula bata tu, kutalii na nini, lakini ndio hivyo ilipata majanga ya kuzama, na hii meli ndio imekuja kwa mtindo huo. Ni meli fulani hivi kwa ajili ya safari, watu kuenjoy, kula maisha kama hivyo. Wameanza safari yao kule Marekani toka mwezi wa 10, sasa hivi ni mwezi wa 11 na watamaliza safari yao mwezi wa 12, na wanapita mataifa mbalimbali wakiendelea kuenjoy na kufurahia. Sio jambo dogo bwana, lazima tuhakikishe kwamba tuna enjoy, maana maisha ni mafupi. Kwa hiyo na wewe unapopata fursa freshi, kama kipato kinakuruhusu, utalii bwana ni kitu muhimu sana, na sio lazima upande meli tu ama nini. Kuna vitu vingi sana vya kufanya kwenye swala zima la utalii, mwisho wa siku kaingiza pato. Bwana, kwa hiyo ndo hivyo, ukiingia ndani ya hiyo meli basi mambo yanakuwa fresh kabisa kama ambavyo nimekujuza wewe. Na wewe pia siku ukipata kipato chako kinakuruhusu, kwa nini usifanye vitu kama hivi hapo? So ndani ya Zaandam bwana, kuna vingine vingi sana ambavyo vinapatikana humo. Kuna kasino, wale wazee wa kubeti, wazee wa kucheza cheza michezo fulani hivi, unaweza ukaingia humo ndani na ukabeti na ukacheza zile michezo fresh kabisa. Mbali na hilo pia kuna kumbi ambazo wanafanyia mikutano mbalimbali watu. Kwa hiyo mnaweza mkakodi ukumbi kama mnahitaji kufanya mkutano fresh kabisa yani. Kama una harusi pia, kama sijui una shughuli fulani hivi ambao ungetaka kusherehekea birthday na nini, Unaweza ukazifanyia humo ndani ya meli na ukamaliza. Kinachokupasa hapo ni pesa tu. Kama una pesa kila kitu kinawezekana. Achana na hivyo, humo ndani bwana, kama ilivyokuwa nimekwambia pale mwanzo, kuna vyumba vya kulala vya hadhi ya juu, yani hata zile hoteli za nyota 5 zinaweza zikawa zimepitwa kabisa na vyumba ambavyo vinapatikana ndani ya meli hiyo, kwa sababu ni vyumba ambavyo ni vya hadhi ya hali ya juu, yani watu wanaenjoy sana humo ndani nakwambia. Ukiachana na vyumba hivyo vya kisasa ambavyo watu wanaenjoy humo ndani na kuburudika, lakini pia kuna sehemu ambazo unaweza ukakaa pembeni na ukapunga upepo vizuri na ukaona mandhari ya nje ya bahari mule ambapo mnasafiri. Kwa hiyo kuna mandhari nzuri sana unaweza ukawa unaenjoy ukisimama kwenye floor ya juu kabisa. Mambo ni mazuri kabisa. Wewe tu unaamua uende wapi, usimame pembeni, uende kwenye floor za juu kule, wewe mwenyewe tu unaweza ukaamua na ukaenjoy view nzuri kabisa ambayo inapatikana kwenye meli hii hapo. Na safi kabisa, jamaa wametua hapa Bongo na wameenjoy mno, wamepokelewa na ngoma za asili pale zimepigwa sana, wamefurahi. Mbali na hilo pia wamezunguka Dar es Salaam hapa kujionea jiji lilivyo, lakini faida zaidi ni pesa ambazo wameziacha kwenye taifa letu la Tanzania, kwa sababu kutalii kwao pasi na shaka kuna pesa ambazo wanalipia, dola nyingi tu zinabaki hapa Tanzania na watu wanaendelea kupata kipato na mzunguko wa uchumi pia unakuwa. Na ndio hivyo, janga tu la corona ndo lilisababisha ya mambo kupoa na nini, lakini baada ya kurejea kwa mambo kuwa fresh shwari, sasa hivi chanjo zipo, basi watalii wanaendelea kumiminika na mambo yanakuwa poa zaidi. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje hiyo ziara yao mara baada ya Dar es Salaam, wakienda Zanzibar kule, tutaendelea kukujuza pia na kukuonyesha kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea ili uendelee kuenjoy kupitia sehemu moja tu ya Msasa Online. Kwa hiyo bwana, hiyo ndo Zaandam, meli matata kabisa. Wengi wanaifananisha na Titanic, moja kati ya meli kubwa na zenye historia duniani. Wacha tuone meli zipi zitakuja nyingine Tanzania. Meli zinatua sana. Kuna ile ambayo ilileta magari ilikuwa ni kubwa kinoma noma. Sasa hivi Zaandam imeingia pia hapa na imeacha pesa za kutosha kupitia watalii hao takriban zaidi ya 1000. Jambo sio dogo. Bwana, subscribe hapo, lakini pia usisahau Msasa Online tunapatikana kwenye Facebook, tunapatikana kwenye Instagram, tunapatikana kwenye TikTok, kote huko kwa jina moja tu la Msasa Online. Tunakuwekea story za 24 za uhakika kabisa. Utakuwa umetisha sana ukipita huko na ukatufollow na kuendelea kuenjoy habari nyingi zaidi, au sio? Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Mimi ni Godson Bilinyi na hii ni Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.
19 Sergeant Central. 19 Sergeant.
And here we go begin our Tanzania journey. We're very excited to be here in at the port of Dar es Salaam. Kasi Indele.
Ninafurahi kufika Tanzania.
Hello Tanzania, welcome on board.
Happy to be here in this beautiful place. I've not been here before, but we are very happy with the welcome we received today from all the officials, and it's our first time here, and I hope there will be many more to follow.
So as we start to come into these places, it's great for us to learn more and more about the places that we're traveling to as well. So we recently learned prior to our visit that Tanzania has a female president, which is amazing and super exciting, and we're really glad and happy to follow that journey of the country as well.
Tanzania!